Jambo sana kwa wapenda tazamaji Lifetime TV. Nawasalimia sana kwa majina, mnajua kama kawaida ni kijana wenu kwenye Lifetime TV. Ninamaliza kufanya video ya kwanza, saa hii naenda fanya kwa Kiswahili kwa juu kuna dada ambayo moja aliwahi niambia, kaka, unajikaza unaongea na kwenye lugha ya Kiswahili hiyo inatusaidia na shie tunapenda tukuwe tunasikia vyenye ambavyo unakuwaka huko unaongea. Sasa dadangu, siku ya leo ninamaliza kuongea kwenye lugha ile yenyewe ulikuwa unaniambia. Sasa hii nataka tuongelee kwa lugha ya Kiswahili. Vitu ambavyo nilikuwa naongelea ni vitu gani? Vitu ni vitu ambavyo karibu vinne vitano hivi vya muhimu sana ambayo tunapashwa kuwa tunazingatia kwa juu tunakuwaka tunavitaji wakati wenye tunaenda kuapply au bie kuapply nani permanent, ile permanent, ile ruhusa ya kuruhusiwa kuishi hapa nchini Norway. Sasa ile ruhusa ya kuishi hapa nchini Norway, ukiwa unaenda kuapply wanakuombaka vitu gani au unaulizwaka vitu gani? Na ndio maana nilipenda nifanye introduction kwavyo, alafu ndakuyaka fanya ingine video na ingine interview yenye na niko na visema eko vya muhimu na niko naonyesha mapicha ya kila kitu ambavyo wanaulizaka. Sasa siku ya leo napenda niwaambie vitu ambavyo wanakuwaka wanahitaji vya muhimu sana. Kitu cha kwanza chenye tunaweza anzia yeko ni kwamba unaishi hapa nchini Norway miaka 3 au 5. Mbele mu miaka ambavyo zinapita avyo miaka 2 au 3 yenye inapita, kawaida ilikuwaka miaka 3 kuishi hapa nchini Norway, alafu baada ya pale na unapata permanent. Lakini saa hii siku hii maisha vibadilisha, ni maisha vitia ku miaka 5. So saa hii ku miaka 5 inabidi kwamba unaishi hapa miaka 5, yule ya miaka 5 au unakaribia kuishi hapa miaka 5, unaruhusiwa kuapply ile permanent. Ile permanent iko saa mulango wa kuingia munyumba kabla ulikuwa ungali nje, kuhusu upate national ya kuishi hapa nchini Norway, obie Statsborger ndio kisi wanaitaka mkinorvege. So kuhusu upate ile nani ile karatasi sasa, au ukuwe Mnorvege, bako na kuita Mnorvege saa wengine, upate na zile karatasi za kuishi hapa. So ile wanaita kibali ya kazi au kibali ya kuishi hapa muda mdogo. Kale ka kidogo wanakaitaka Oppholdstillatelse kenye tunaiwaka sa ID na kile kipase cha kabambe kile cha ku travel iko sa mtu mwenye anapenda kuwa na safiri mu zingine pays obie kwenda Afrike, ile nayo ndaikuya ongela eko kidogo, lakini sana sana ya muhimu ni hii ya kidogo sana, hii yenyewe wanaitaka Oppholdstillatelse, njo inakuwaka ya muhimu sana na njo inalipiwaka pesa za mingi. So cha kwanza tuliona kwamba wanakuwaka wanahitaji nini? Kuishi hapa miaka 5. Baada ya miaka 5 ukuwe hauna kesi mpolisi. Kitu cha tatu ni kama haukufikaka munafe, haukukamataka pesa za nave mwaka mzima, hiyo mwaka mzima, na unaenda imo soki permanent hiyo wakati, na kabla haujaendaka nje nchi ya Norway au Europe, na ungali mwa ule mwaka mzima kabla hujaenda nje nchi ya Norway au Europe, na ile nayo ni sawa, wanaiulizaka kama hujaendaka nje. Kama uishakaenda unapasha subiria kidogo na mwaka unaisha kwanza, kwamba ushaka lipa skat sa 200,000 za Kinorvegien, kama ushaka zilipa mu mwaka mzima, hizo ni saskat. Ndakuya cheke mzuri ni skati ngapi wanaulizaka, lakini ni karibu pale na zingine za kidogo kuvuka eko bon. Mwaka mzima wanaulizaka vitu vingine tena, wanaulizaka na.
Banaulizaka AN. AN ndakuyaka ongelea mzuri njo gisi nilisemaka na ile video yenye nilimaliza kufanya kutengeneza. Banaulizaka BN, lakini kawaida kuna kuwaka AN, B, BM na B2. Sasa na gisi na ni tatu ndaongeleaka hizo nani, hizo niveau zenye banakuwaka wako nazo hapa Norway na zinamaanisha nini. Lakini ku polisi ukienda apply permanent banaulizaka BN, banaulizaka BN, banauliza tena muntlig skriftlig, bakauliza prøve muntlig, banaulizaka norsk muntlig, banaulizaka skriftlig. Hizo zote prøve unapashwa zibestot kisha unazipeleka kule. Banauliza tena samfunnskunnskap, ile nayo banaulizaka kama ushaka ibestot, ile yenye tunafanyaka mulugha yenye tunapenda. Lakini pale ukiwa unataka so kile nani permanent, banakuulizaka kwamba uliifanyaka mulugha gani. Na ndio maana chenye naweza kushauri rafiki yangu, rafiki wa Lifetime TV, uifanyake ujikazake uifanyake mulugha ya Kinorvege. Sababu gani? Ukiifanyaka mulugha ambayo ni ya Kiingereza, Swahili, lugha zingine ambazo zenye unayua ni lugha za mother tongue au lugha ya kunyumba, hawawezi kuitikia kabla hujaifanyaka mnani mkinorvege. Ujikazake ufanye nguvu zako zote uifanyake mkinorvege. Na wanaulizaka tena masaa 150 za zenye ulishindaka na huku nasoma samfunnskunnskap au bien samfunnsfag. Zile masaa zote banazikonte, banazitiaka fasi moya, kisha nanzo zenye banaulizaka saa 50, banaulizaka saa 50, 150 njo masaa banaulizaka. Maki ukiwa uko na ile masaa ni sawa. Kama ukwendaka munave mwa ile mwaka mzima kukamata pesa za munave ni sawa, kwa juu hawapendake mtu mwenye alikamataka pesa za munave mwa ile mwaka mzima. Mtu mwenye alilipaka skat zile pesa zingine nilibambia ni sawa. Mtu mwenye hana kesi ku polisi ni sawa. Mtu mwenye iko na ile BN muntlig prøve na skriftlig nayo wanaulizaka ni sawa. Kila kitu ukiwa uko navyo, zile madokima zote zenye nakwambia ukiwa uko nazo zile zote ni sawa, unaweza ukapita. Kama hunazo hauwezi ukapita. Na waomba ndugu zangu mujikaze, msikilize hivi vitu vizuri sana, na ukiona kwamba ni vya muhimu sana, kuna mtu ambavyo vinaweza saidia, fanya share au upatie na wengine hizi video kuhusu bafuatilie hivi vitu vya muhimu sana, kwamba wanahitaji nao wanahitaji sana tena, najua sana kuko watu wa mingi tunaikaa hapa nchini Norway, lakini hatuyajua hivyo vyote, na kuko watu wa mingi ambavyo wanaishi hapa nchini Norway, lakini hawajatuambiaka hivyo vyote. Lakini siku ya leo mimi nimeamua kukuja hapa kwenye screen zenu nikuje kuwaambia navyo, na tena kitu kingine ndawasaidiaka ya kuonyesha jinsi ya kuapply vile vitu vyote ambavyo niko nasema au niko naongelea sahihi. So ndugu zangu, ile ID ya kidogo yenye niliwaambia yenye ni ya muhimu sana inalipiwaka 3800. So 3800 kwa kale ka ID ka kidogo, tena hawezi apply mara moja kusaa moja obe kusiku moja. Unafanyaka application ya kitu kimoya na unafanya ingine. Ya kwanza unafanyaka application ya ID ile ya kidogo, ile ya permanent, alafu baada ya pale na njo una apply ile passport au bien ile njo yenye banaitaka muki Norvege Reisebevis. So vile vyote ndugu zangu ndawaonyeshaka gisi ya kuapply Kidogo kidogo najua kwamba tutasaidizana au tutaongozana mpaka kumwisho. Kila mtu ukiwa uko na shida fulani utanipigiaka simu na niuliza, oh, ndugu zangu, mbona ndugu yangu, mbona uliongeaka kwa hivi vitu na hivi na hivi, mbona mimi sivielewaki nini na nini, unaweza nisaidia? Naweza nikakusaidia kiukweli. Siku zingine nataka kuwa niliwaambiaka kwamba nataka kuwa natia namba yangu hapo chini ku screen yenye ukiwa uko na shida yoyote unaweza niandikia yeko, kisha au unanipigia na kuambia siku yenye niko na muda na kuambia jinsi ya kufanya vile vitu vyote ambavyo niko naongelea siku ya leo. So ndugu zangu, mnikubalie turudilie hapa, lakini na ninajua kwamba video ya kufata ndawaambiaka kila kitu na niko nawaonyesha kila kitu kenye kinahitajiwa pale ku polisi. Sana sana, na kitu kingine nilikuwa nimesahau, ukienda fanya application hawawezi fanyizia pale ku polisi. Usiendake pale wakusaidie navyo, hapana. Tafuta mtu mwenye anavijua, tafuta mtu mwenye anavielewa akusaidie navyo, kwa juu bana applyingaka hivi vitu venye niko naongelea. Apply ile vile vitu ambavyo yenyewe nilikuwa naongelea, usiendake ku polisi. Ukiendaka ku polisi watakupatiaka zile ile nani ile passport uwe ile ID ya miaka 2 tena. Pale hawezi kusaidia kitu, hawakwambiake hata mara moja, hawakwambiake kitu chochote. Lakini ukiwa uko na habari saa hizi, ukiwa uko na mtu ambavyo mwenyewe anaweza kusaidia hivi vitu ambavyo wenyewe niko naongelea, unaweza msogelea au unampigia simu na anakusaidia. Kwa juu ni vitu vya muhimu sana unapashwa jua, ni vitu vya muhimu sana unapashwa ikara na unajua. Hatukupataka bahati ya kupata wale watu ambavyo wanaweza tuambia navyo, lakini hapa ku Lifetime TV tutakuwa tunawapatia vitu ambavyo ni vya muhimu sana vyenye unaweza angalia au unaweza sikia, vinaweza kusaidia mu maisha yako, obye vinaweza kusaidia gisi ya kuishi nchini Norway. So acha nirudie hapa ndugu zangu, na ninawapenda sana na ninafurahia sana hii wazo ya dada yangu mmoja mwenyewe aliniambia, sitaki nimtaje jina, lakini anayoa ye peke, akishaona nimefanya hivi najua atafurahia, kwa juu yeye ndio mwenyewe alileta ide avyo mawazo ya kuniambia, kakangu, uwe nafanya na lugha ya Kiswahili na tunapendaka sana vitu ambavyo nafanyaka ku hiyo channel yetu yenye inaitwa Lifetime TV. So unajikaza unatufanyizia na mkiswahili, piwe vinatusaidia kuelewa mzuri vitu ambavyo unakuwa huku naongelea kwa juu ni vitu vya mzuri sana, na ndio maana na mimi nimependa hii idea yake na nikaamua kusema nitakuwa nafanya video mbili. Nilikuwa nawaza eske naweza nikafanya video moja, lakini hiyo naongea mulugha moya, ikifika saa ingine nirudie mulugha ingine, naona ni vitu vyenye vinaweza ni complicate. Nikasema ndakuwa vifanya namna hii, ndakuwa nafanya video kwa moja, nikishamaliza video moja na njoo narudia mulugha ingine ya Kiswahili kuhusu kila mtu mmoja mmoja au anapata venye anahitaji na anasikia venye ninakuwa niko naongelea sana sana. Kwa juu nataka nianze kuwa nawapatia vitu vya muhimu sana, vitu vyenye ambavyo watu wenye wanaishi hapa au watu wenye walitutanguliaka hapa hawakutuambiaka navyo, lakini mimi niko tayari kuwa naenda na watafutia zile habari zote au kuwatafutia kila kitu kenye najua kitasaidiaka watu ambavyo wanatizamaka Lifetime TV. Na kingine chenye ninataka niwaombe ndugu zangu, mmeona kwamba nimeamua kuwa nafanya hivi video mbili kwa siku moja. Mnisaidie mfanye share, mpatie na watu wengine watu wenye mnaona kwamba hivi vitu ambavyo tuko tunafanya vinaweza ikawasaidia nao. Muwapatie share, muwapatie like, mnipatie like, mnipatie comment, na kitu ambacho mnataka tuwe tunaongelea eko nacho mkiniandikie pale chini, alafu vitu viendelee kuwa sawa. Nawashukuru sana, na tena ninajua kwamba Mungu ataendelea kuwalinda kwenye mko kote.
Asante sana, bye, kwa heri. Oh, na si alaga tena, nilikuwa nataka niambie Bwana Jonas congratulations na madamu yako, tuna msalimia sana na umwambie kwamba congratulations na yeye pia tena tunamshukuru sana kwa kazi nzuri alifanya kusiku ya jana usiku. Tumefurahia kusikia ile habari, ni habari mzuri sana, na tena tuna hope kwamba kila kitu kitaendeka bien na mtoto ataishi bien kwa juu ya Baba Mungu ataendelea kumulinda. Kwa heri, bye bye.